Fumba macho yako. Baba, ninaomba neema yako. Naomba kwa rehema na neema zidi kutuhudumia. Asante kwa nguvu zako zilizotufunika mahali hapa. Nashukuru kwa ajili ya malaika wanaotuhudumia. Asante kwa ajili ya protokali za kiroho na mbingu ambazo zimeachiliwa mahali hapa ili kuhakikisha linatoka neno kwa ujasiri na linapokelewa kwa nguvu mpya. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yetu na kibali chako kikadhihirike katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba kwa watoto wangu hawa ulionipa, ukaachilie neema ya kupokea kutoka kwako. Baba, asante kwa ajili ya mbegu unayoenda kuipanda kwao. Asante kwa ajili ya neema ambayo unaenda kuiachilia kwako. Baba, nikiomba neema yako isituache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Leo tutaenda kujifunza kwa habari ya ufahamu. Andika ufahamu. Ufahamu ni hali ya kusikia, kuelewa, kuamini na kuliishi jambo fulani. Haleluya. Haleluya. Kwamba ile hali ya kuweza kusikia, amina, umesikia, halafu ukisikia unaelewa. Amina, umesikia halafu ukaelewa, halafu ukishaelewa ukaruhusu hali ya kuamini. Amina, ukaruhusu hali ya nini? Ya kuamini. Halafu ukaanza kuishi kile kitu ambacho umekisikia, umekielewa na kukiamini. Hiyo ndio ufahamu. Haleluya. Haleluya. Yaani kwamba unajua kabisa ya kwamba kwa kupigwa kwake Kristo nimepata kupona. Umesikia. Haleluya. Umesikia. Kwa kupigwa kwake Kristo tumepata kufanya nini? Kupona. Hiyo ni hali ya kufanya nini? Umesikia. Alafu ukaruhusu hali ya kuelewa. Aha. Kumbe kupigwa kwa Kristo kuliruhusu sisi tupate kupona. Pasipo kwa mateso ya Kristo tusingefanya nini? Tusingepona. Halafu ukaamini kwamba ni ukweli, kwa kupigwa kwake Kristo nilipata kufanya nini? Kupona. Halafu kaanza kuliishi lile jambo kwamba mahali popote unapoenda unajua ni kwa kupigwa kwake Kristo nimepata kupona. Hivyo hata nikiumwa, kwa kupigwa kwake Kristo nimepata kupona. Tayari hiyo ni hali ya nini? Ya ufahamu, kwamba umeshakifahamu hicho kitu. Haleluya. Na kimejenga hali ya ufahamu ndani yako. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kwa sababu hiyo ndio maana halisi. Kwa sababu tutakuwa tunafundisha kila kitu. Ufahamu, hakikisha una ufahamu wa neno, hakikisha unafahamu, unamfahamu Mungu, hakikisha unaruhusu hali ya ufahamu, hali ya ufahamu, tumia ufahamu. Lakini ufahamu ni nini? Ufahamu upo kwenye mchakato wa kusikia, kuelewa, kuamini na kukiishi kile kitu tunachokiamini. Haleluya. Haleluya. Ufahamu wa neno la Mungu ni hali ya kulisikia neno la Mungu. Ufahamu wa neno la Mungu. Sasa hapo tunaingia kwenye ufahamu wa neno la Mungu. Ufahamu wa neno la Mungu ni hali ya kusikia neno la Mungu, kulielewa, kuliamini na kuliishi neno la Mungu. Amina. Ni sentensi ile ile, lakini hapo tumeweka sasa ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Umesikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Imani kuja kwa kusikia. Na jinsi unapozidi kusikia, ukaelewa, ukaamini, ukaishi, wewe unakuwa ni mtu mwenye ufahamu wa neno la Mungu. Kwamba umelisikia neno la Mungu, umelielewa, halafu ukaliamini, ukaamua kuliishi. Unasema huyu mtu ana ufahamu wa neno la Mungu. Tunaposema tumia ufahamu wa neno la Mungu, inamaanisha ulisikia lile neno. Ulipolisikia aidha kwa kuhubiriwa ama kwa kusoma kwenye Biblia, yote ni aina ya kusikia. Haleluya. Unaposikia aidha kwa kuhubiriwa ama kwa kusoma, yote ni aina ya kusikia. Kwa hiyo unaporuhusu hali ya uelewa wako kufunguka na ukaruhusu hali ya moyo wako kuamini, hapo tayari unaanza kutembea kwenye ufahamu.
Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukiwa na ufahamu, tunasema ukiwa na ufahamu hauwezi ukajibu baya kwa baya, kwa sababu unajua Biblia inasema tuushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo inamaanisha lile neno ambalo linasema tuushinde ubaya kwa wema ulilisikia, ukalielewa, ukaliamini, ukaanza kuliishi. Na ndio maana jirani alipokuja kukuambia ubaya, wewe ukamjibu wema, sawa sawa na ulichokisikia, ulichokielewa, ulichokiamini na unachokiishi. Kwa hiyo mtu akija akikwambia pa pa pa, unasema nimekusamehe mpendwa. Kwa sababu gani? Huyu mtu ana ufahamu wa neno la Mungu, kwamba anajua kwamba siwezi kujibu baya kwa baya, kwa sababu vita si yangu, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo ukishajua vita ni ya Bwana, inamaanisha unautumia ule ufahamu sasa. Tayari hapo ufahamu na umeumbika ndani yako. Kwa mtu yote atakaye, japo vita inakuja ngumu kiasi gani, unasema hapana, vita ni ya Bwana, mimi nitazidi kumbariki, maana Biblia imesema ninapombariki adui yangu ni sawa sawa na kumwekea makaa juu ya kichwa chake. Kwa hiyo nitazidi kumbariki. Kwa hiyo vita sio yako, vita ni ya Bwana. Na unajua kabisa kwamba ukiingia wewe, Bwana anakaa pembeni. Kwa hiyo ni bora wewe ukae pembeni ili uruhusu ghadhabu ya Bwana ipite, kwa sababu ghadhabu ya Bwana ikipita ina nguvu kuliko vita yako. Vita yako utaishia polisi, utaishia kushtakiwa, lakini ghadhabu ya Bwana inaenda kimya kimya, lakini machungu yake ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi tulio na ufahamu wa neno la Mungu tunajua kwamba vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali vita yetu sisi iko katika ulimwengu wa roho. Hatupigani kwa hali ya mwili, tunapigana kwa roho. Ni kwa sababu ya ule ufahamu ambao umepandwa ndani yetu, uliotokana na kulisikia neno, kulielewa neno, kuliamini neno, na tunaliishi sasa. Sasa huyo ndio mtu mwenye nini? Mwenye ufahamu. Haleluya. Haleluya. Unapompenda jirani yako, unampenda, umeamua tu kumpenda ndani ya maisha yako, wewe una ufahamu kwamba Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako, kama unavyojipenda wewe. Kwa hiyo ile hali ya kumpenda jirani yako ni matunda ya ufahamu. Huyu mtu alishasikia ya kwamba ili nitembee, na akasema hiyo ndio amri kuu, upendo. Kwa hiyo unaanza kumpenda mtu ikiwa ni sehemu ya kukiishi ulichokiamini, ulichokielewa, ambacho uliwahi kukisikia. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Unanielewa kidogo mpendwa? Kwa sababu kati ya vitu ambavyo vitakufanya uonekane wewe ni Mkristo kweli kweli ni ufahamu. Ukikosa ufahamu wa mambo fulani, Ukristo wako hauwezi onekana. Ukristo wako unaonekana kwa ufahamu wako. Haleluya. Haleluya. Kati ya kitu ambacho Roho Bwana amekiachilia ndani yangu ni kuachilia ufahamu kwako. Na ndio maana wengi wanaokujaga kuonana na mimi huwa anajaribu kuchukua muda mwingi kuwapa ufahamu ili aweze kuondoka na ule ufahamu. Ule ufahamu ndio nguvu ya Kristo yenyewe unatembea nayo. Kwa ule ufahamu, unapopata ufahamu unaongezewa maarifa. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu maarifa yanatokana, maarifa ni tunda linalotokana na ufahamu. Unapompenda jirani yako, yale ni maarifa yaliyotokana na ufahamu, ambao ufahamu umetokana na imani uliyoiweka kwenye kile ulichokisikia na kukielewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima Biblia inatusiza tuende kuishi kwa maarifa. Tunapoishi kwa maarifa inamaanisha tayari ufahamu wetu umeshiba 100%, kwa sababu maarifa huzaliwa katikati ya ufahamu. Amina, amina. Amina, amina. Na ndio maana kati ya kitu kikubwa ambacho mimi huwa nakifanya kwa watoto wangu ninyi wa kiroho ninaowapenda, huwa najaribu kuhakikisha ufahamu unakuwa mkubwa kwenu. Kwa sababu ufahamu ukiwa mkubwa kwenu, ninyi ni magiant. Haleluya. Hakuna Misukosuko itakayopita hapo ikakuangusha wewe, unakuwa ni giant. Haleluya. Unakuwa ni jitu. Haleluya. Maana ya giant ya kwamba ni nini? Ni jitu. Katika ulimwengu wa roho kuna vimbaombao na majitu. Majitu ni yale ambayo yani neno la Bwana limejaa ndani ya ufahamu, halafu yakikaa hivi anaona maarifa, kwa sababu ndani yao kuna mbegu ya neno la Kristo iliyozalisha UFAHAMU. Kwa hiyo wanaishi kwenye maarifa ya Kristo. Haleluya. Vimbaombao ni vile ambavyo vimekaa tu vinajifyonza fyonza muda wote, hivyo ni vimbaombao. Haleluya. Ambavyo ukiviita, ukiviambia ukweli tu, yani hujavikemea, ukaviambia ukweli tu, unasema unaona, anaondoka. Kisa umemwambia nini? Kwa sababu ndani yake hana UFAHAMU, kwa hiyo hawezi kuyatumia maarifa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kati ya kitu kikubwa ambacho anachukua muda mwingi sana kukuombea ninapokuwa kwenye maombi yangu ni Mungu aachilie roho ya UFAHAMU kwako. Ukiachilia, ukiwa na UFAHAMU utaupenda Ukristo. Ukiwa na UFAHAMU utampenda Yesu. Hauwezi ukampenda Yesu kama hukuwahi kumsikia. Haleluya. Kwa sababu kwa kumsikia imani inaumbika ndani. Haleluya. Juu ya kile kitu ulichofanya nini? Ulichokisikia. Imani kisha umbika ndani tayari inazalisha UFAHAMU. Amina. Amina. Na ndio maana UFAHAMU ni mlango wa kupokea kutoka kwa Bwana, na UFAHAMU ni mlango wa kupigwa kutoka kwa adui. Haleluya. Haleluya. Ni mlango wa kupigwa kutoka kwa adui. Amenifurahisha sana rafiki yangu pale, anatoa ushuhuda, anasema yani nilipokuja hapa nimesikia, yani naona, kwa hiyo maisha kuna kitu UFAHAMU umeingia ndani yake. Ulipoingia UFAHAMU ndani yake akasema kumbe hapa mahali ni pazuri. Kwa sababu ya ule UFAHAMU uliofanya nini? Umeingia ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo UFAHAMU ni mlango wa shetani kukupiga, UFAHAMU ni mlango wa Mungu kusema na wewe pia. Amina. Na ndio maana UFAHAMU ni kona nyeti sana ya kuilinda kwa gharama kubwa. Angalia watu wote waliorudi nyuma, kilichopigwa ni nini? Watu walioacha Ukristo, kilichopigwa ni nini? Watu walioacha kuja kwenye ibada, kilichopigwa ni nini? Wale watu wenzetu wanaokwazikaga kwazikaga pale, kilichopigwa ni nini? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo UFAHAMU ni kona nyeti sana ambayo inatakiwa kulindwa kwa gharama zote. Kwa sababu ukishaanza, kwa mfano, kwa nini Biblia inasema nitafakarini neno lake mchana na usiku? Kwa sababu kutafakari ni kujisikilizisha unachokielewa ama ulichokisikia kimya kimya. Kwamba ukikaa hivi ni kimya kimya, unaanza kujisikilizisha, unaanza kureverse, kurudia kile ambacho ulifanya nini, ulikisikia ama unachokielewa siku nyingi, unaanza kufanya nini? Kukisikilizisha. Moja kwa moja huwa kinaenda kupiga UFAHAMU. Haleluya. Na ndio maana Biblia inaposema kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwenu, yatafakarini maneno yake mchana na usiku. Ana maana ya kwamba sijisikilizishe neno la Kristo mchana na usiku, kwa sababu usipojisikilizisha neno la Kristo utajisikilizisha mambo ya adui. Kwa sababu UFAHAMU, akili haiwezi kukaa bila kutafakari. Yaani huwezi kukaa hivi, haiwezekani. Utakachokiona utaanza kujisikilizisha, unachokikumbuka utaanza kujisikilizisha, kwa sababu kusikia kutokana na yaani una aidha sauti ama hali ya kupekenyua kile ambacho umekisikia ama unakiamini. Ile hali ya kukizungusha ndio kutafakari kwenyewe. Katikati ya kujisikilizisha mwenyewe utaibua maswali, utajijibu mwenyewe, hautakuja na jibu la ujumla kwamba nimeamua bora mimi basi.
Baada ya kuwa ulifanya nini? Ulitafakari na ukajisikilizisha. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Wapendwa, ninafundisha. Haleluya. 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 Ufahamu. Ukitaka kumuona mtu, Biblia inasema hivi, kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza moyo wake. Haleluya. Ni kile kilichoujaza nini? Na kimeujazaje moyo wake? Kwa kufanya nini? Unachokitafakari kinajenga moyo ama kubomoa moyo, na tutakisikia kwenye kuongea. Ukitaka kumjua huyu Mkristo kweli kweli, wewe mtegeshe tu anapoongea, atajisahau tu. Hata kama analemba maneno kujidai Mkristo, atajisahau tu. Haleluya. Kwani hatuonagi kule mtaani wale watu ambao wanaongea tusi, akiongea tusi, akiongea tusi, akiongea tusi. Ukiwauliza wanakuambia linatokaga tu lenyewe. Linatokaga? Lakini ukiuliza linatokaga vipi? Kwa sababu muda wote huwa anafanya nini? Analitafakari, ndio maisha yake. Kwa ufahamu wake umekaa hivyo. Haleluya. Kwa kidogo tusi, kidogo tusi. Haleluya. Lakini ukutana mpendwa akiongea tunasema ubarikiwe mpendwa, ubarikiwe. Ubarikiwe jamani. Amina. Amina. Ni kitu ambacho anakitafakari muda wote, ndio maana anaongea vile, na ndio maana lugha zetu huwa zinabadilishwa kutokana na kutafakari. Kamwangalie leo mtu ambaye alikuwa Mkristo hapo ameanguka, hata lugha yake imebadilika, hata ongea yake imebadilika. Anaweza akajitengeneza tu ili ajionyeshe kwamba mko pamoja, lakini hawezi akajitengeneza kwa zaidi ya nusu saa. Ndani ya nusu saa atateleza. Haleluya. Muangalie mawazo yake, muangalie jinsi anavyojadili, utagundua kwamba huyu anachokitafakari sio neno la Kristo. Kuna mtu ananielewa mahali hapo? Ufahamu ni sehemu yetu, kwa sababu leo nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuujenga ufahamu wako, dhibiti kusikia, dhibiti kutafakari, utajenga ufahamu. Unachokisikia ukikichuja, chuja unachokisikia. Kuna watu wanapenda kwenda kukaa kwenye vigenge, anaweza tu kusikia maneno kipuuzi puuzi, anasema mimi nimekaa tu nasikiliza, kwani mimi naongea? Bwana mimi nasikiliza tu, mimi Mkristo bwana, siwezi kuongea. Lakini anasikia. Haleluya. Akisikia, anapotembea anatafakari. Akitafakari, kile alichokisikia kinaumbika ndani yake, kinatengeneza ufahamu mpya. Kuna mtu ananielewa mahali hapo? Na ndio maana Biblia inasema ndege wafananao huruka pamoja. Wawili huwezi kutembea pasipo kupatana, lazima wapatane ndio watembee. Lazima wawe na lugha zinazofanana, lazima wawe na tafakari zinazofanana. Wewe angalia tu hao jamaa wakiwa washikaji sana, utaona tu kuna vitu vyao vinafanana. Mtu wangu bana, tumeshibana. Angalia vitu vyao vinafanana. Haleluya. Angalia tabia yao. Na ndio maana kule mtaani wanasemaje? Nionyeshe marafiki zako nitakwambia tabia yako, si nitakwambia wewe ni nani. Haleluya. Kwa sababu na ndio maana ukuta mzazi analalamika, yaani mimi mtoto wangu bwana ana marafiki wabaya. Kwa nini mzazi anaanza kuchanganyikiwa anapoona mtoto wake ana marafiki wabaya? Ndivyo alivyo. Huwezi ukakaa kwa marafiki wabaya wewe ukawa mwema. Haipo. Kuna mtu ananielewa? Kuna wapendwa wanasema hamna, nakaa naye ili aokoke. Waya. Angalia, anaweza akaokoka kama wewe ndio ukaokolewa. Umeelewa hapo? Anaweza akafanya nini? Ama wewe ukafanya nini? Yaani wewe ukazaliwa upande wa pili, ukawa umezaliwa mara ya pili huko. Amina. Kwa hiyo lazima kuwa makini na kila unachokisikia kichuje. Alafu uone, je, Kinapaswa kusikilizwa ama? Haleluya. Haleluya. Chunga pia kutafakari kwako. Unatafakari nini? Kama unataka kuujenga ufahamu, chunga kutafakari kwako. Kuna watu wanataka watumishi mahali hapo. Kuna watu wanataka Mungu adhihirike kwao kwa viwango vikubwa. Ukitaka nguvu zizaliwe ndani yako, nguvu zinazaliwa kutoka kwenye ufahamu wako. Kile unachokitafakari ndio kinazalisha nguvu ndani yako. Haleluya. Ukidhibiti kutafakari, ukiweka chujio kwenye kutafakari, kwamba kuna vitu usiruhusu kutafakari, kwamba unatamani utafakari neno la Mungu tu. Unalolitafakari neno la Mungu linajigeuza linakuwa nguvu. Ndio ule upako mnaosikiaga. Huo upako unatokana na nguvu ya kutafakari. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kwa sababu huwezi ukaanza kukemea pepo pasipo kujua una mamlaka kiasi gani. Ni lazima ulishawahi sikia, halafu ukatafakari, ufahamu ukaumbika, nguvu ikatokea. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Okay. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Unajielewa, kumbe tutaweka mikono juu ya wagonjwa. Na mimi kumbe naweza nikaweka mikono juu ya wagonjwa. Kwa mfano, naweza nikaongea kitu kimoja. Hivi unajua kuna watu hapa wanajua kwamba anayeweka mikono juu ya wagonjwa ni mchungaji peke yake. Kwamba ni mchungaji peke yake ndio anayeruhusiwa kuweka mikono juu ya wagonjwa. Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo, hiyo nguvu ya kuweka mikono juu ya wagonjwa na wakapokea afya imeachiliwa kwako. Ipo ndani yako. Ni wewe kuifanya nini? Kufanya nini? Na kudhibiti hali ya kutafakari. Kwa sababu shetani atapanda kitu hapo, uanze kujitafakari kuona wewe ni kipanzi, huwezi fanya lolote. Ataona wewe ni wa kawaida, atakukumbusha hata zile dhambi unazozifanya ndogo ndogo, unaisha kusema mimi nafaa kuwa muumini tu. Kwa sababu shetani naye anapiga ufahamu wako hapo. Ukiruhusu hali ya kutafakari kwamba kuna mtu alishawahi ombeanga alafu mapepo yakamtukana, na mimi nitatukana. Haleluya. Na mimi nitafanya nini? Nitatukana. Na acha. Umetafakari. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Ufahamu unaumbika ndani yako. Ufahamu unaumbika ndani yako. Angalia, Daudi alikuwa na ufahamu wa jambo moja juu ya Mungu. Akasema hivi. Akasema fungua Biblia. Fungua Zaburi ya 37. Zaburi ya 37. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Biblia inasema hivi, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Daudi kati ya kitu alichokijua anasema, tokea nimekuwa kijana mpaka sasa nimekuwa mzee, sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kutangatanga mitaani na kuomba chakula. Kwa hiyo huo ufahamu upo ndani yake, kwa sababu amekuwa akitafakari ya kwamba mimi nimekuwa mtoto mdogo mpaka nimekuwa nimeuona uaminifu wa Bwana. Kwa sababu Daudi akiwa mtoto mdogo namna hii tayari nguvu za Mungu zinaanza kuonekana ndani yake. Anapigana na dubu, anapigana na mwana simba, anamuona Bwana. Akasema tangia nimekuwa mtoto mdogo mpaka sasa nimekuwa mtu mzima, sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa. Hata wewe unaweza ukatembea katika hali ya ujasiri endapo utajua kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Na tokea mtoto mdogo Daudi ameona uaminifu wa Bwana mpaka anakuwa mtu mzima. Kama wewe ni mwenye haki, hakuna kitu kinachoweza kukugusa. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mwambie jirani yako, hey, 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 Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Mwambie Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Hata wewe ni mwenye haki wa Bwana. Wewe ni mshindi kuliko washindi. Hata hayo unayoyapitia ni lazima yapotee, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Lazima ufahamu wao ujue, kwa sababu usipoujua shetani ataupanda ufahamu wake.
Hofu itazaliwa, mashaka yatazaliwa, wasiwasi utazaliwa kwa kutokujijua wewe ni nani. Kutafakari huleta mamlaka, kwa sababu utajijua wewe ni nani. Haleluya. Umeelewa? Unapotafakari unaanza kujijua wewe ni nani, mamlaka yako ni yapi. Hivi ushawahi fikiriaga Mungu anakuwazia nini? Ushawahi kuona Mungu anakutambua wewe kama nani? Je, wewe unajitambua kama Mungu anavyokutambua? Yamkini wewe hujitambui kama Mungu anavyokutambua. Kilichopigwa hapo ni nini? Ni ufahamu. Kwa sababu Mungu anakuona wewe ni kama mshale katika podo lake, ndivyo anavyokutambulisha. Yaani wewe ni mshale katika podo lake, kwamba yani yeye akiamua kuangamiza kitu kule, anakuchomoa wewe mshale, anakuweka kwenye podo, anachomoa kwenye podo lake. Hapa anaachia baba. Ndivyo Mungu anapokutambua. Lakini kwa sababu shetani hataki wewe una utambulisho huo, anatangulia kupiga ufahamu wako. Anakuja anakuambia wewe sio kitu, dhambi zako kwanza zimefanya Mungu hata hakuoni. Wewe anaanza, ukianza kutafakari unaanza kusema kweli mimi Mungu, yani Mungu ana hasira na mimi. Kumbe Mungu anasema oh my God, huyu ni podo, huyu ni mshale ambaye nikitaka kuutumia inabidi nimtumie yeye. Hivi unajua kwa nini kanisa linaweza likakosa nguvu? Pasipo kujijua ya kwamba Mungu anakuonaje, Mungu anakutambuaje. Angalia nikwambie, trafiki unajua anajitambua sana. Trafiki anajua kabisa kwamba yani mimi ni badala ya jamhuri. Mimi ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana akifika anasimamisha gari lolote namna yake akwambia paki huko. Hapa anaweza kaondoka zake anapiga story, ole wako uondoke. Kwa sababu gani? Yeye amebeba mamlaka, anajua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamchukuliaje yeye. Kwa ni lazima na wewe ujue kwamba ufalme wa mbinguni unakuchukuliaje wewe. Wewe ni zaidi ya trafiki, wewe ni zaidi ya upanga, wewe ni jembe. Mungu anakuangalia wewe kwa namna nyingine kabisa, ambapo hayo magonjwa akija ndani yako sasa, nyie magonjwa mmekuja nini? Yaani kama kibaka aingie kutaka kuiba Ikulu, makuta tu anaparamia ule ukuta wa Ikulu kibaka. Yaani yule akikamatwa hawampigi, wanampeleka kwanza kumpima akili. Sasa labda huyu ni kichaa. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi akaenda kupanda ukuta wa Ikulu unaolindwa kuliko sehemu nyingine yote. Sasa hata hayo magonjwa ilibidi aende akapimwa ukichaa, kwamba ameingiaje kwako wewe mtu ambaye ni zaidi ya Ikulu, inakuwaje huyo kibaka wa magonjwa, kibaka wa maskini anakimbilia na paa, anakwea huo ukuta, anaingia ndani ya maisha yako. Ilibidi kwanza hayo magonjwa tukayapime nini? Lakini kwa sababu yaliyomparamia hajielewi, anasema haya magonjwa ndio familia yetu wote tunauma hayo hayo. Hamjaisikia watu wanasema huu ni ugonjwa wetu wa familia? Hamjaisikia wanasema huu ndio ugonjwa wetu, familia nzima tunaumwa huu. Hapa akiwa sasa, na mama alikuwa anaumwa huu. Ukitembea kwenye ufahamu, wewe ni zaidi ya mshindi. Kati ya kitu unachotakiwa kupigana nacho ni kumjua Mungu wako. Mjue Mungu wako ipasavyo. Mpende Mungu wako, lakini kabla hujampenda lazima umjue. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Lazima umjue Mungu wako. Na ndio maana najaribu kufundisha kwamba chochote unachokifanya hapa kanisani kimebeba maana katika ulimwengu wa roho. Hata amina yako imebeba maana katika ulimwengu wa roho. Maanake amina ni hali ya kupokea. Kuna mtu hapa hajasema amina toka ibada inaanza. Amekaa tu. Kwa hiyo inamaanisha haya yote niliyoyahubiri hayamhusu na wala hayawezi kufanyika kwake, kwa sababu hakusema amina. Amina ni kwamba liwe hivyo kwangu. Kwa usiposema amina halikuhusu. Kwa ukiona mwenzako aliyekaa pembeni yako anabarikiwa, usiongee. Kaa. Maana kuna watu wengine wakijaga hapa akili zinakuwa ziko nyumbani. Hafikiri kwamba anatakiwa awe hapa 100%. Kwa hapo hata amina asemi amina, amekaa. Mchungaji anaongea amekaa. Anadhania unamkomoa ni mchungaji. Mimi nimetumwa. Nilichowekewa ni kama kanda. Unajua zile kanda zinapigwa. Teng teng teng. Ikiisha ikifika mwisho imemaliza kazi yake. Ukigeuza ikifika huko imemaliza kazi yake. Yenyewe imeshaimba. Unasikiliza hausikilizi inaendelea kuimba. Ulishasikia redio haimbi kisa Aliyewasha ametoka nje. Kwamba ukirudi ndio inaendelea kuongea. Mimi ni radio ya Yesu mahali hapa. Kwa hiyo mimi nitaongea tu, wewe uingie, utoke, ubaki, shauri lako. Mimi nimetumwa. Haleluya. Atakayetaka asikilize mpaka kanda inafika mwishoni, poa. Ambaye atatoka anaingia, kanda inaendelea kuimba, ameenda si wapi, shauri lake. Mimi namwagika tu. Haleluya. Mimi nafanya nini? Namwagika tu. Na nikiachilia kitu kutoka kwa Bwana, Bwana ananiambia achilia hiki. Ukikipokea we mjanja, usiyekipokea shauri lako. Haleluya. We mstaarabu ambaye huwezi sema amina, endelea kuwa mstaarabu. Wewe kichaa wa Yesu, endelea kusema amina kubwa. Kwa sababu kwa kadri unavyosema amina ndio matirio yanahamia kwako. Maanake vitu vya rohoni hupokelewa rohoni kwa jinsi ya rohoni. Ni lazima uchungulie rohoni, alafu vione rohoni, alafu vipokee rohoni. Na Biblia inaniambia kwamba neno amina ni namna ya kupokea kutoka kwake. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa sababu ninachokiongea ninatoa siri za ufalme. Na Biblia inanitambulisha mimi ya kwamba mimi ni mwakilishi wa Kristo. Haleluya. Ni mwakilishi wa Kristo. Mimi ni balozi wa Kristo. Ninachokiongea hapa ni mbingu zinasema. Kwa kama mbingu zinasema, ukikaa kimya, mimi nafanyaje sasa? Kwani unapomwaga na kukabwa na wachawi huko tunakuwa wote? Si unakuaga peke yako? Haleluya. Kila mmoja anabeba mzigo wake. Ukiamua kuutua sawa, ukiamua kuendelea kuubeba sawa. Mimi nipo tu hapa kutumika. Ukikabwa wewe kesho njoo nitakuhudumia. Ukirudi ukikabwa tena njoo nitakuhudumia. Ndio kazi yangu na naipenda kweli. Haleluya. Kwa hakikisha unafunga hiyo milango. Haleluya. Kuto kusema amina pia ni kukosa ufahamu. Na ndio maana usiposema amina mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, usingizi unakukuta. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Anania na mke wake anaitwa Safira. Hawa watu wao walikuwa wamekosa ufahamu. Haleluya. Walikuwa wanadhani ya kwamba wanapoenda kutoa sadaka wanaenda kuwatolea kina Petro. Haleluya. Kumbe unapoenda kutoa sadaka ni kati yako wewe na Mungu. Haleluya. Ni kati yako wewe na nani? Mimi naomba tu kama Roho wa Bwana aishivyo, kama katika kukuambia ukweli na kukwaza nisamehe. Haleluya. Kama kukuambia ukweli na kukwaza nifanye nini? Japo naahidi sitaacha kuongea ukweli. Haleluya. Lakini nataka kukutengeneza wewe unapoenda kumtolea Bwana ujue unafanya nini, ili uwe na maamuzi yakinifu kujua ninaenda kutoa ama siendi, ninaenda kutoa ama siendi, namtolea nani? Nimesikia watu mbalimbali wanalalamika huko mtaani. Oh, kwanza makanisa yenyewe hata tukitoa hela hatuzioni. Sikiliza, wewe ukizitoa hizo hela unataka kuziona zinafanyia nini? Utakuwa tayari uko mwilini. Haleluya. Uko wapi? Kuna makanisa nasikia kuna kanisa sasa ukitoa sadaka pale watu wanatoa sadaka sababu wakitoa sadaka wanatangaziwa shilingi ngapi, wanaambiwa na matumizi ya hiyo sadaka. Kwa watu wanatoa kwa sababu wanajua zinavyotumika. Nawaambia yani hao hawana utofauti na vikao vya send off, hawana utofauti na vikao vya harusi. Katika utoaji wao hata wanatoa maelfu, hakuna Mungu. Hakuna nani? Hakuna nani? Kwa sababu utoaji wako unapotoa wewe, siku utakapoamua kwamba naenda kumtolea Mungu, tayari umejiunganisha na Mungu pale. Tayari ni kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Unaweza ukatoa sadaka hapo hapo tukampa hiyo sadaka, utasema tumsaidie na shida, akaondoka. Haleluya. Sasa mimi nimetoa sadaka yangu hapa, ameenda kupewa yule. Wewe ilivyokuja biashara yako imeishia hapo, Mungu ameshaipokea. Inaenda kufanya nini? Hiyo haikuhusu. Wewe ulishampa Mungu, inatosha. Thawabu yako imeshaandikwa. Kumbukumbu yako, Biblia inasema hivi, sadaka huleta kumbukumbu, ni manukato katika kiti cha enzi. Manukato yako yanaendelea kunukia pale. Inafanya nini hiyo? Ukipeleleza unajitia nani, Sadaka uliitoa. Sasa kuna watu walikuwa wanaitwa Anania na Safira. Ishi ni ufahamu, nafundisha kwa habari ya ufahamu, ili hata unapokuja kutoa sadaka ujue unatakiwa ujitoe kidhabihu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wanadhani kwamba unapotoa sadaka unampelekea mtu, umpelekei mtu. Na kama unadhani hiyo sadaka unampelekea mtu, kuanzia leo usiitoe, kwa sababu haitazaa matunda kwako. Sadaka ni tendo la imani. Roho Mtakatifu anahusika 100%. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu anahusika 100%. Mwambie katika utoaji wa sadaka Roho Mtakatifu anahusika kwa 100%. Utoaji ni mahusiano kati yangu mimi na Roho Mtakatifu. Nikitoa dhaifu ni kati yangu mimi na Roho Mtakatifu. Nikitoa bora ni kati yangu mimi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utoaji ni tendo la kiufahamu. Kuna mtu ananielewa hapa? Hebu fungua katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Wakina Petro walipokuwa wakifanya kazi zao za kuhubiri. Matendo ya Mitume sura ya 5 umeandika kuanzia mstari wa kwanza, tasoma wa kwanza hadi wa 10. Wakina Petro walipokuwa wakifanya kazi za kuhubiri, walipowahubiria watu wakaelewa. Walipoelewa watu walipoungana na Roho Mtakatifu, wakaanza kuuza vitu vyao kumtolea Bwana. Wakaanza kujiambatanisha mali zao kwa kumtolea Bwana. Haleluya. Haleluya. Na naomba unitekeshe sikio lako unisikilize. Unisikilize vizuri. Katika mkakati wa kuondoa roho za umaskini, mwamini lazima awe na ufahamu ya kwamba umaskini hauondolewi kwa kuwekewa mikono. Umaskini unaondolewa kwa kumtolea Bwana. Nasema hivi, mwamini lazima afahamu umaskini hauondolewi kwa kuwekewa nini? Wala hata nikisema pepo toka, umaskini ni kama mahesabu, 2 jumlisha 2 ni 4. Ndivyo umaskini unapotoka ama kumuingia mtu. Anapoanza kumtolea Bwana, umaskini unaondoka. Ukitoa dhaifu, Biblia inasema chochote utakachokitoa hicho hicho. Ukitoa dhaifu utalipwa dhaifu, utapokea dhaifu. Ukitoa kilicho bora utapokea kilicho bora. Haleluya, haleluya. Unapomtolea Mungu huwa unajua vile unavyopanda ile mbegu ndivyo utakavyoivuna. Hawezi panda shina moja umedondosha pale umuhindi, hapo nataka uvune gunia, haiwezekani. Haleluya. Mavuno yataendana na jinsi ulivyopanda. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Ili roho za umaskini ziondoke, yale mlioyahubiri kabla ya mahubiri yatimie, kwamba watu waondokane na hela za hali za umaskini, hali za kununua mche mmoja, kipande cha sabuni, hali za kubangaiza bangaiza. Ni lazima hawa watu wajifunze namna ya kumtolea Bwana. Utakapomtolea Bwana dhabihu ya kuteketezwa, ndipo Bwana atakapojibu maombi yako ya utajiri ndani ya maisha yako. Utajiri huwa hauji mpaka umetoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana aione ithamini, igeuke kuwa manukato. Kuna sadaka ambazo zikitolewa zinageuka kuwa manukato katika kiti cha enzi. Halafu Biblia inasema hivi, nitakutegemeza toka Sayuni nitakapoangalia dhabihu zako. Watu wanahitaji msaada mkubwa, lakini dhabihu zao rekodi yao ni ndogo sana. Haleluya, haleluya. Kama nataka kuzalisha mabilionea mahali hapa, kama mkakati ambao nasema, ni lazima nisiache kufundisha somo la utoaji. Haleluya. Nisiache kufundisha somo la nini? Na wale watakao kuwa wakitoa, mtaona kwa macho yenu wakibarikiwa. Haleluya. Nilishawahi pita kanisa moja, mchungaji alikuwa anasema mimi sitangazi masuala ya kutoa. Akawa anachagua wale watu wake ambao anajua hata akiwaambia kutoa watatoa. Kwa hiyo mwisho ibada lazima aite majina yake. Mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, naomba tuonane ofisini. Akifika ofisini ndio anaanza kusema, jamani, unajua hapa tunatakiwa tumalizie kufanya kitu fulani hapa. Sema haina shida baba, mimi nitatoa 500,000, mimi milioni, mimi. Wiki ijayo tena nawaita wale wale tena.
Wengine wamekaa tu wanaona mambo yanaendelea, wanafurahia tu, hawaelewi kinachoendelea. Kilichotokea, wale waliokuwa wakiitwa ofisini wale wakawa matajiri sana. Wakawa matajiri sana. Siku moja nikajitokeza, wameitwa wengine, mimi nikaunga tela pale. Sijaitwa. Nikaunga. Nilipofika nikasema, samahani, naomba kusikiliza. Kama ni issue ya mengine naondoka. Kama issue ya utoaji naomba na mimi nitoe changu. Anasema haina shida, kaa. Wakiniangalia wanaona kama sifanani, nitatoa cha maana. Enzi hizo niko hoi chakali, nimejitokea huko mtaani. Lakini nikasema nitatoa. Waliposema pale nikamwambia na mimi nitatoa kiasi fulani. Wakashangaa. Utatoa kiasi gani? Tena kesho asubuhi. Tena kesho asubuhi. Wiki ijayo na mimi nikaingia kwenye list. Baada ya kuita watu na Myamba akaanza kuitwa. Hivyo anza kuitwa, na mimi maisha yakaenda. Nikaungana na kundi la matajiri na mimi nikawa tajiri humo. Mimi sitaki, kwa nani anapenda umaskini? Wale wenzangu na mimi wale ambao watakagi kutoa na sasa, afadhali hatujaitwa. Hatujaitwa. Ndugu yangu, ni roho ya umaskini. Kama wewe unajua kwamba ni watu wale wanaonunua vitu kwa reja reja wale. Sukari nusu na robo. Niongezee jamani. Wewe jamani kaka wewe niongezee. Ukishaona hizo mistori ujue roho ya umaskini imekukamata. Anza kujingoa kwenye hiyo roho kwa kutoa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Ninaingiza ufahamu, lazima usikie, uelewe, uamini na uishi. Lakini wale wenzangu na mimi ambao tunataka kwenda sehemu fulani, wale wenzangu na mimi tunataka kuwa wababe wa uchumi wa Tanzania, lazima tukubali kufundishana namna ya utoaji. Lazima tukubali kumtolea Bwana, kwa sababu kati ya mapepo yanayokamataga watu ni mapepo yanakaa kwenye hicho utoaji. Hilo pepo likikaa, stori za utoaji zikija, anakuwa yuko kawaida, lakini mdomo unajipinda wenyewe, unakaa pasipo kujielewa. Ni pepo. Ninaona wachache wanaonielewa mahali hapa wanaenda kununua kilo 50 za sukari. Ninaona wachache wanaonielewa hapa hawatanunua unga wa kilo 1, wanaenda kununua viroba. Ninaona michele inanunuliwa kwa wingi, watoto wanakula mpaka wanasaza, kwa sababu mmoja amenielewa kwa habari ya utoaji. Haleluya. Nikasema kwamba Anania na Safira, hawa watu walikuwa wamekosa ufahamu ya kwamba utoaji ni zoezi kati yao na Roho Mtakatifu. Wakina Paulo kama mitume walikuwa wamekaa tu kama vile ambavyo mimi hapa nimesimama kwako leo. Lakini katika kila jambo linaloendelea la kiroho, Roho Mtakatifu anahusika kwa 100%. Haleluya. Lolote utakaloona nimekuambia, liwe linakufurahisha ama linakuumiza, ujue Roho Mtakatifu amehusika kwa 100%. Maanake pia kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutuonya. Kwa hiyo atashukaje? Anamtumia mtumishi wake. Siri za ufalme zinaachiliwa kwa mtumishi ili zikufikie wewe. Kwa hiyo mtumishi anayekupenda ni yule atakayekufikishia kama lilivyo. Yule ambaye atalichuja katikati, hakupendi, anakuangamiza. Kwa sababu lazima uelewe ya kwamba mtumishi kama mtumishi anasimama nafasi ya mtumishi, lakini mahusiano yako wewe ni yako na Mungu. Katika utoaji ni kati yako wewe na Mungu. Hata leo ukitenda dhambi usijifiche kwa mtumishi, kwa sababu mtumishi hana hukumu juu ya hiyo dhambi. Yupo Kristo Yesu ambaye ana hukumu juu ya hiyo dhambi. Dhambi inaharibu mahusiano yako wewe na Yesu, sio mahusiano yako wewe na mtumishi. Unaweza ukatenda dhambi kwa siri na ukaendelea kuwa rafiki wa mtumishi, lakini unaweza kutenda dhambi kwa siri, Yesu akikuona umeharibu mahusiano naye. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 36. Biblia inasema hivi, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Lakini ninaanza sasa hapo mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Haleluya. Amepeleka miguuni kwa mitume, lakini Petro anasema sio sisi, ni shetani amekuingia ukaleta udanganyifu kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Haleluya. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Anauliza, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako kabla hujaamua kukitoa? Kilikuwa kwako, kilikuwa mali yako. Lakini ulipothubutu ya kwamba kusema hichi kiwanja nakiuza, ninaenda kutoa fedha nitakazouzia, naenda kutoa madhabahuni, tayari ulipoliweka lile wazo, Roho Mtakatifu akaingia. Sasa anauliza, je, ulipokuwa ukisema unaenda kukiuza, kabla hujakiuza hicho kiwanja hakikuwa chako, kilikuwa chako. Lakini mbona baada ya kuingia agano na Roho Mtakatifu umemdanganya kwa kuficha sehemu ya mauzo ya hicho kiwanja? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mstari wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Haleluya. Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Na wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Na mtu amenielewa mahali hapa? Haya jamaa walimdanganya Roho Mtakatifu. Haleluya. Walimdanganya Roho Mtakatifu. Wakadhani ya kwamba wanachokifanya ni udanganyifu kwa kina Petro. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anahusika. Biblia haijaeleza chanzo cha hawa jamaa, lakini nadhani waliweka nadhiri kwa Bwana ya kwamba tunaenda kuuza kwa ajili ya kuja kufanya nini? Kutoa kwa ajili ya kanisa. Lakini mwisho wa siku hiyo nadhiri hawakung'ang'anizwa. Ni wao wenyewe kwa kuguswa mioyo yao wakaamua kusema wacha tuweke nadhiri kwa Bwana, then tumtolee Mungu wetu. Katikati ya process ya kumtolea wakaleta udanganyifu, tamaa ikaingia. Naongea na wewe mwenzangu ambaye unapata fungu la 10 shilingi 10,000, unaamua kuja kutoa shilingi 1,000. Unapata fungu la 10 5,000, unaamua kuja kutoa 1,000 kwa sababu umezoea wewe kuwa wewe ni mtoaji wa 1,000. Na kuambia hiyo hasira haipo katikati yako wewe na mchungaji. Hiyo hasira ni kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Ninakuhubiria kweli ya Kristo, sihitaji hela yako, nakuhubiria kweli ya Kristo. Kwa maana hata hiyo hela yako yenyewe mimi si, na mimi nakula ya kwangu, lakini nakuhubiria kwa maana nimekaa kwenye nafasi ya mtumishi. Lazima nisimame nihubiri kweli ya Kristo. Kwa sababu wapo watu ambao hasira ya kina Anania na Safira itakuwa juu yao kama wasiposikia hili neno, halafu wakalielewa, halafu wakalitafakari, wakaliamini, likafanyika sehemu ya maisha yao. Hiyo hatua isipofanyika hivi, Wanaweza wakaingia kwenye laana pasipo kujijua. Kuliko nianze kusema utatoka kwenye hali ya umaskini halafu nisikufundishe hili, nitakuwa nakudanganya. Haleluya. Nitakuwa nafanya nini? Nataka tuongee ile kweli ya Kristo, japo ni somo ambalo halinaga furaha kwa wengi. Haleluya. Somo la utoaji huwa wengi haliwabariki. Wale maskini ambao watabaki kuwa maskini huwa haliwabariki, lakini matajiri walioonja neema ya utoaji huwa wanalifurahia zaidi. Haleluya. Ninajua wewe ni tajiri mahali hapa. Haleluya. Wewe ni tajiri. Hamna hata mmoja hapa mwizi mwizi. Wote nyinyi ni, lakini inabidi nitoe angalizo. Mungu akubariki sana.